Habari za wakati huu, ungana nami nikupitishe katika taarifa mbalimbali za kimichezo kupitia makala haya ya MshikeMshike Viwanjani. Jina langu ni Omary Katanga na tuanze na taarifa kuhusiana na kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya TFF ikiongozwa na Elias Mwanjala hii leo imetoa hukumu ya kesi ya aliyekuwa mchezaji wa Yanga Bernard Morrison, ambapo mchezaji huyo ameshinda kesi dhidi ya waajiri wake wa zamani Yanga na sasa ni mchezaji huru. Timzo Kalugira alikuwepo katika viunga vya TFF na hii hapa ni taarifa yake.
Saa 11:30 hatimaye waandishi kama ambavyo tulikuwa tumezoea kukalishwa nje kama ilivyo mashabiki, tukaitwa ndani na tukaenda kumsikiliza mwenyekiti wa mashindano, mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Nini hasa ambacho kilichokuwa kisubiriwa juu ya Morrison?
Kesi ililetwa kwetu na Morrison, Bernard Morrison akisema kwamba yeye hakusaini mkataba wa extension na Yanga, yani mkataba wa kuongeza muda na Yanga. Kwa tumeangalia vitu vingi na kwa kifupi tumegundua kwamba mkataba una walakini kidogo. Kwa tumempa faida Morrison kwamba anabaki kuwa, tumempa faida Morrison kwa maana kwamba tumeona kwamba Yanga ana mkataba ambao kidogo una utata kidogo. Mapungufu makubwa ambayo tumeona sisi ni tarehe ya mkataba. Tarehe ya mkataba inaonyesha kwamba mkataba ulisainiwa tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2020, wakati mkataba original pale unasoma mkataba unasoma tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2020. Lakini vile vile kuna mapungufu kwenye signature page. Signature page wanasema ukurasa wa kutia sahihi umekatwa, lakini hamna endorsement ya sahihi za watu wawili. Na mkataba kusudi kama kwa mahali mmekata lazima watu wawili walioingia parties, walioingia kwenye mkataba wasaini wote. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo tumeviona vina mapungufu. Morrison tumerifaa, kamati yetu imependekeza aende kamati ya maadili. Tunasema aende kamati ya maadili kwa sababu amefanya contempt of committee. Contempt of committee maana yake sisi tunaendelea na kesi huku huku anaendelea kusaini mkataba na timu nyingine wakati sisi hatujatoa maamuzi. Kwa hiyo tunampeleka kamati ya maadili na bahati nzuri alikiri mbele yetu kwamba kasaini mkataba. Kwa hiyo kasaini mkataba na timu gani? Alisema sana mkataba na Simba, lakini kwa sababu kesi ilikuwa mbele yetu sisi kutambua kwamba huu mkataba ni halali au sio halali, ndio kesi ilikuwa mbele yetu. Lakini kwa sababu alitufanyia uhuni, alidharau kamati. Ingekuwa mahakamani mtu kama huyo unamfunga miezi 6 kwanza, afu kesi inaendelea. Hawezi kuingia mkataba mwingine wakati kesi sisi hatujatoa maamuzi. Kwa hiyo tumerifaa kikao, tumerifaa swala lake kamati ya maadili ambayo nafikiri itakaa hivi karibuni kutoa maamuzi.
Baada ya kumalizika basi kwa hayo yote, tukarudi huku nje kuja kuzungumza na mashabiki wa pande zote mbili, Simba, Yanga.
Mimi kwanza siwezi nikalipokea kwa furaha kwa sababu ni jambo ambalo siwezi nikalifurahia. Umeona? Kwa hiyo maana ninachokiona mimi kwamba sisi tunaanza kuweka ulakini kwa viongozi. Umeona? Kwa sababu mara kwanza walituambia hivyo hivyo kwa swala la Shishimbi, mwisho wa siku mkataba hakuwa nao Shishimbi. Lakini leo hii tena swala la Morrison limekuja lile lile. Kwa hiyo mashaka yetu sisi tunakuwa kwa sababu sisi tunakubali, tunaamini GSM.
Tuna furaha kuliko tarehe 12 tuliwapiga 4-1. Leo ni furaha zaidi. Wao wamemsajili mtu wa kwenye AC, sisi tumemsajili mvuja jasho.
Mimi nilichokuwa nataka haki itendeke. Kama Yanga tuna makosa hukumu ipite, kama Simba ana makosa, kama Morrison ana makosa hukumu ipite. Lakini nilichokuja kukiona mimi kitu kimoja, watu walikuwa wanamlaumu Elsi kwamba Morrison hajasaini kama ilivyokuwa issue ya Shishimbi. Morrison amesaini. Na kama unavyoona mwenyekiti, nafikiri waandishi mmeshuhudia, amesema Morrison alichukua dola ngapi? Dola 25,000, sio? Ina maana alisaini. Ila ule mkataba una mapungufu, kwamba alisaini mkataba wa pili wa miaka miwili, ila ule mkataba una nini? Una mapungufu. Kwa hiyo mimi ninachoomba kamati ya maadili iweze kuangalia. Huyu kasaini juzi tarehe 8 mwezi wa 8, kasaini. Simba alituma barua. Kwa sababu mtu akiwa ndani ya miezi 6, timu inayomtaka inatakiwa itume nini? Barua, aidha imejibiwa au haijajibiwa, lakini wao wameshatuma nini? Barua.
Yaani sina cha kuelezea, ila namshukuru Mungu, namwombea Mungu Morrison ampe maisha marefu. Na mama yake huko alipomzaa, naona ana furaha sana zaidi yangu mimi.
Kwa nini? Kwa nini?
Morrison ameshinda. Haki ilikuwa yake. Kwa nini walikuwa wanazungusha? Sisema kweli, toka zamani wanatusumbua siku 4 hapa tunahangaika. Tunashinda kufanya shughuli zetu. Leo haki imetendeka.
Kutoka makao makuu ya shirikisho la soka Tanzania TFF, langu jina Sports Lady Timzo Karugira wa Azam Sports.
Baada ya hukumu ya kesi hiyo ya mchezaji Bernard Morrison, uongozi wa klabu ya Yanga umesema haujaridhishwa na hukumu iliyotolewa na kamati na hivyo wamekusudia kukata rufaa katika mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS. Kocha mkuu wa Wagosi wa Kaya Juma Mgunda, Coastal Union Juma Mgunda amewatoa hofu mashabiki wa timu hiyo kuhusiana na kuondoka kwa baadhi ya wachezaji wake nyota akiwemo nahodha Bakari Mwamnyeto kuwa jambo hilo lisiwape wasiwasi, kwani watasajili wachezaji wengine wazuri zaidi ambao wameondoka. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa kutoka mkoani Tanga.
Wa mchezo wa majaribio kwa wachezaji kutoka wilaya mbalimbali za mkoa wa Tanga uliofanyika kwenye viwanja vya Popat Lali, Mgunda amesema kuwa kutokana na usajili ambao wataufanya, ana imani atakuwa na kikosi imara kwenye msimu wa mwaka 2020-2021.
Niwahakikishie tu kwamba hilo litafanyika, tunakwenda taratibu na mwisho wa yote nahakikisha kabisa kwamba Mungu ajalipo salama, tutampata Mwamnyeto mwingine, tutampata Lianga mwingine, tutampata Ame mwingine, tutampata Nasudi mwingine na tutapata zaidi ya kina Lianga. Tumeshasajili na muda ukifika tutawatangaza. Hivi ni vita, huwezi kukurupuka kusema, lakini wahakikishie tu kwamba tunaendelea mazungumzo nao na mazungumzo yako sehemu nzuri. Naamini kabisa mwisho wa yote watakuwa mali ya Coastal Union na moto tutaendeleza ule ule.
Na hapa Mgunda akazungumzia listi ya wachezaji wengine ambao hawatakuwa nao msimu ujao.
Labda nitoe ufafanuzi tu wa ile listi. Watu vyombo vingi vya habari wachezaji 19, wachezaji 19. Ni kweli. Lakini ukweli ni kwamba ni nini? Katika wale wachezaji 19 kuna zaidi ya wachezaji 12 walishaondoka siku nyingi. Walikuwa hawapo. Lakini kwa sababu sasa msimu wa ligi umekwisha, wale ambao hawapo hata tutakuwa nao, lazima leo tuinclude na wao kwenye listi. Kwa hiyo wachezaji tulioacha pale wazidi 7. Lakini wale wengine walishaondoka kwa matatizo yao. Wengine waliacha kucheza, wengine walikuwa na shughuli zao binafsi. Lakini umeona kwamba listi imekuwa kubwa kwa sababu wengi walishatoka siku nyingi. Kwa hiyo listi ile ilipungua toka siku nyingi. Kwa hiyo kwenye majumuisho ilikuwa lazima nawe tuandike kwa sababu walikuwa registered Coastal Union.
Kuhusiana na vijana waliojitokeza kwa ajili ya majaribio, Mgunda amesema kuwa kama wapo wenye viwango ambavyo ataridhika navyo, basi watakuwa sehemu ya kikosi chake.
Vijana wako wengi wanataka kucheza Premier League lakini nafasi ni chache. Nimejaribu kutoa room kwa wale ambao watakuja tuwaangalie, tuone jinsi gani tutakuwa nao. Kuna wengine wadogo wako chini ya miaka 20, kama watakuwa na uwezo mzuri, kwa kuwa sisi lengo letu kubwa ni kuandaa under 20 nzuri, basi tutaregister kwenye under 20. Na wale ambao wataonekana wana uwezo mzuri wa kuja nao kujuu, haitakuwa dhambi. Kama tuliweza kile kutoka kina Mwamnyeto walikuwa wanacheza Majengo ligi daraja la 4, na wengi wao wanatoka huko. Kinachomata hapa ni uwezo waliokuwa nao. Hicho ndio tunachokiangalia.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Waziri wa Michezo Tanzania Dr. Harrison Mwakyembe hii leo ametembelea uwanja wa Majaliwa uliopo Ruangwa mkoani Lindi, ambapo ameukagua na kuridhishwa kwa hatua ambayo imefikia, na endapo utaongezwa maboresho utaweza kutumika hata kwa mechi za kimataifa. Kutoka huko mwanahabari wetu Mohamed Nyaulingo ameandaa taarifa ifuatayo.
Waziri Mwakyembe amekagua uwanja wa Majaliwa ulioko wilayani Ruangwa mkoani Lindi, ambapo anasema ameridhishwa na ujenzi unaoendelea kwenye uwanja huo na kusema kuwa endapo ujenzi huo utakamilika kwa wakati, huenda klabu ya Namungo FC yenye maskani yake wilayani humo ikatumia uwanja huo kwenye michuano ya kimataifa.
Hii ni carpet ya kimataifa hii mlioiweka, nimeridhika sana. Lakini vile vile uwekezaji wa hapa ni mkubwa. Sio tu kitakuwa kiwanja cha kawaida kawaida, pana. Hiki kitakuwa kiwanja nje mojawapo kinachokidhi matakwa yote na masharti yote ya FIFA. Nimeenda kuangalia dressing rooms humo ndani. Huwa viwanja vingi ni moja dressing rooms mbili kwa ajili ya timu. Hapa ni nne kabisa, wamekidhi kama tulivyofanya uwanja wa Taifa. Kuna vyumba vile vile kwa ajili ya marafiki kubadilisha nguo, mpaka makamisa wana ofisi hapa. Tukamilishe, tuongeze jitihada, tumalizie vitu. Huwezi kuona leta timu unasema hapa tutamalizia baadaye, haiwezekani. Tukamilike. Ni rahisi sana kusema hapana, safari hii hebu twende Ruangwa.
Kwa sasa jukwaa kuu la uwanja huu liko mbioni kukamilika, na baada ya hapo jukwaa lingine tena litaanza kujengwa hivi punde.
Wa majukwaa ya kudumu watazamaji kwa upande wa jukwaa kuu umekamilika upande mmoja, maeneo ya kukalia, na taratibu za uwekaji wa bati, yani kuwezeka eneo lote, zinaendelea.
Kuhusu pambano la Mwakinyo kwenye masumbwi, Mwakyembe akatoa neno.
Na nawashukuru sana Azam, nafikiri watarusha live ile kitu na dunia nzima itaangalia mchezo ule, kwa sababu Tanzania ni moja ya nchi za boxing sasa hivi inaeleweka, nchi ya masumbwi.
Mwakinyo sio mbaya, ni mzuri, alimchakaza yule boxer wa Uingereza. Wazungu wote wanataka kuangalia Mwakinyo, naye akichakazwa nchini kwake haitawezekana. Tumejiandaa vizuri sana.
Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Na tukiwa hapo hapo katika masumbwi, wana masumbwi mkoani Tabora wanaamini kwamba Hassan Mwakinyo atafanya vizuri kwenye pambano lake dhidi ya bondia Tshibangu Kayembe kutoka Kongo.
Naamini kama bondia aliyekwisha shiba hii ngumi na kujitosheleza kwamba ana uwezo wa kupambana masaa 24 bila na mtu yoyote bila kuwa na matatizo yoyote. Na sifa ya Mwakinyo kusema kwamba huyu anaweza kuperform vizuri ili pambano lake ni kitu hiki kimoja. Mwakinyo kwanza anajiamini, lakini pia ni msikivu, na baada ya kuwa ni msikivu ni mwelevu. Kwanza Mwakinyo ana hard punch. Yaani ndio hicho tu ambacho tunabaki kuamini kwa Mwakinyo. Alafu ndani ya kuamini hivyo pia Mwakinyo alibaki kuapa kwamba mimi najifunza ngumi kwa ajili ya kupata ushindi, na ndio maana akawa msikivu kwa walimu wake, na unapomrekebisha Mwakinyo pale pale anarekebika. Hicho ndio kitu ambacho tunasema kwamba huyu anaweza kanini, alafu nguvu anazo.
Na asilimia kubwa sana kwamba Mwakinyo ana nafasi ya kushinda kutokana na jinsi ambavyo nimejaribu kufuatilia mapambano ya huyo Kayembe, sijaona kwamba ni makali sana ya kuweza kumtisha sana Mwakinyo, lakini nimeona kwamba Mwakinyo ni mtu ambaye ana uwezo wa kumiliki ulingo vizuri, ana uwezo wa kuweza kushambulia vizuri. Kwa hiyo yani, kutokana na hilo jambo, na imani kabisa kwamba Mwakinyo ataibuka na ushindi mzuri katika pambano hili. Nafikiri kitu kikubwa zaidi kwake Mwakinyo ni mazoezi, na mazoezi hayo ndio yatakayomfanya aendelee kuiletea heshima kubwa nchi yetu ya Tanzania, na vile vile nidhamu kubwa kwa viongozi mbalimbali ambao wapo nyuma yake, ambao wana uwezo wa kumshauri kwa lolote. Asiwe ni mtu ambaye anaweza kukataa ushauri kutoka kwa viongozi mbalimbali ambao wanaujua mchezo wa ngumi.
Hayo yakiwa ni ya mkoani Tabora. Na kule mkoani Kigoma, mashabiki wa ngumi wamesema wana imani kubwa sana na Mtanzania Hassan Mwakinyo na kwamba katika pambano lake hilo dhidi ya Tshibangu Kayembe ataibuka na ushindi.
Utakuwa ni mpambano mgumu. Nikiangalia historia ya huyu Mkongomani na Mwakinyo, Mwakinyo ni bondia makini na tunaamini kuwa anaweza kaibuka kuwa mshindi, kwa sababu katika mapambano yake yote kisha poteza mapambano mawili tu, mapambano mengine yaliyobaki ameshinda.
Pambano litakuwa ni zuri kwa sababu historia ya Mwakinyo inafahamika ulimwenguni, na huyu ndugu yetu kutoka Kongo hana historia kama Mwakinyo. Hatuwezi kusema mechi ngapi ambazo za kitaifa amecheza. Mwakinyo amecheza ngumi za kitaifa, anaeleweka na dunia. Lakini huyu kaja, nadhani kama mechi yake itakuwa ya kwanza, itakuwa ni ya Kitanzania, ndio nje ya Tanzania. Lakini sehemu zingine duniani hatujamsikia.
Kwa mazingira ya kawaida, yule Mwakinyo ana uwezo wa kupambana sana na uwezo kwa sababu ana ubavu na vitu vya kutosha.
Mapambano litakuwa zuri. Mwakinyo ni bondia mzuri, sawa? Ana fight nzuri, anashambulia, ana attack nzuri. Nipo nani pambano lake na yule nani Mfilipino le, alipambana vizuri Mwakinyo. Naamini siku ya tarehe 14 insha Allah bwana yule Mkongo lazima hakae.
Mwakinyo ana historia nzuri ya kupambana na ni mpambanaji mzuri, na tunaamini kwa sisi wa Tanzania ana uwezo wa kushinda. Lakini tuwe wa kweli na tutekeleze haki. Tusifanye shughuli za mapambano kama haya kwa ajili tu ya kukaa tunafanya vitu vya firigisi firigisi kwa ajili ya kutafuta ushindi ambao hata kama tutakuwa tumeshindwa, tuna haki tumtangaze, tumpe haki yake, na tukiwa tumeshinda basi tupewe haki yetu.
Basi kwa nukta hii twende mapumziko mafupi, baadaye tarejea tena kuendelea na makala haya ya MshikeMshike Viwanjani. Tumerejea tena mtazamaji, na sasa moja kwa moja tunaangalia taarifa nyingine, na hapo tunaanzia pale ambako tumeishia katika upande wa masumbwi, ambako jijini Dodoma mashabiki wametamba kwamba bondia Hassan Mwakinyo lazima atawapeperusha vizuri sana bendera ya Tanzania kunako pambano lake ambayo itafanyika tarehe 14 katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam.
Seme tu, unajua kila jambo na jambo lake. Wakongomani ningewashauri wajikite zaidi kwenye muziki wa dansi. Swala hili watuachie sisi. Mimi nachokiona pale, msishangae Mkongomani akaja ameweka brichi pale, aji kutunga nyimbo pale, anakuja Kupigana. Sasa nachokiona mimi ni knockout. Nachokiona mimi knockout. Ndugu Hassan Mwakinyo yuko vizuri na yule hana mbwembwe. Sasa masikitiko yangu ni kwamba ndugu zetu wa Kongo wangejikita zaidi kuwekeza katika sanaa zaidi, upande wa dansi, ndombolo ya solo na nini. Kwenye swala hili tunawapiga knockout.
Sina hofu kabisa na ndugu Mwakinyo, naamini kwa mara nyingine tena atapeperusha bendera ya Tanzania kwa uzuri kabisa. Nachoweza kusema ni waombe sasa wa Tanzania kujitokeza kwa wingi na kwenda kumpa nguvu, kwa sababu wote tunajua mcheza kwao hutuzwa, asije akajikuta yuko ulingoni na yuko mwenyewe. Kama ilivyo mpirani, shabiki ni mchezaji wa 12 na kwenye masumbwi nafikiri shabiki ni mchezaji wa pili, ukiacha wale wawili wanaogombana, wanaopambana. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania kushiriki, lakini niseme mapema namuona Mkongomani akikaa raundi ya pili kama sio ya tatu.
Na tuelekee kule mkoani Pwani kwa mwenzetu Mariam Songoro ambaye amezungumza na mabondia kutoka mkoani humo ambao wao wametoa ushauri kwa Hassan Mwakinyo kuelekea pambano lake dhidi ya Kayembe.
Unatarajiwa kuchezwa siku ya Ijumaa kwenye ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam kati ya bondia Hassan Mwakinyo kutoka jijini Tanga na Tshibangu Kayembe kutoka Congo DRC. Mkoani Pwani, baadhi ya vikundi vya mabondia wametoa ushauri wa Mwakinyo na kumtakia heri katika mpambano huo. Wakiwa kwenye mazoezi eneo la Super Night lililopo Mlandizi mkoani Pwani, mabondia hao wametoa maoni yao na kusema.
Jambo kubwa la kufanya Mwakinyo ni kuangalia tu kwamba huyu mchezaji anayecheza au kocha wa Mwakinyo aangalie katika zile type sita za mabondia kama anazielewa: swinger, rusher, crouching weaver, counter punch, quick jab au tall boxer. Aangalie yule mchezaji ni yupi ni anacheza kwenye type ipi katika wale makundi yale. Akishajua aelewe kwamba kama ni counter punch au kama ni swinger apigwe kwa mfumo gani, amwelekeze Mwakinyo akacheze mfumo ambao utamfaa kumpiga yule anayecheza kwenye mfumo husika.
Ninachomshauri azingatie maamuzi ya kocha wake anomshauri, jinsi anavyopigana na jinsi ana utembeaji wake, asipagawe na mashabiki, asipagawe na ringi, asipagawe na chochote kile. Ninachomtakia ushindi mwema.
Kuambia Tanzania, Hassan Mwakinyo namwamini hasa kwenye swala zima la fight yake, ni mvumilivu na ana mbinu nyingi sana kwa ndani ya ringi. Kwa hiyo Tanzania jitokeze kwa wingi ndani ya ukumbi wa Mlimani City waje kumwangalia Hassan Mwakinyo, ushindi utapatikana.
Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi, Pwani.
Ushindi Mwakinyo ni lazima. Hassan Mwakinyo, Hassan Mwakinyo.
Naam, tukitoka hapo katika masumbwi, kufuatia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuruhusu vilabu vya soka hapa nchini kusajili wachezaji 10 wa kigeni katika vikosi vyao, baadhi ya wadau wa soka mkoani Iringa wamesema suala hilo litaongeza hamasa kwa wachezaji wa ndani kujituma na kuwa bora zaidi pamoja na kuongeza nidhamu ya soka.
Sana ni hatua kubwa kwa sababu tunashuhudia kwenye nchi za wenzetu hasa barani Ulaya, kwenye nchi kama Uingereza tunaona ni ligi ambayo inaruhusu wachezaji wengi wa kigeni kuja kucheza kwenye ile ligi, na ukiangalia kadiri muda ambavyo kusogea mbele ndivyo ambavyo ligi kuu ya soka nchini Uingereza imekuwa ikipata umaarufu mkubwa na imekuwa bora. Kwa hiyo kwangu mimi naona kama ni tukio ambalo linakuja kukuza mchezo wetu wa soka, hasa ukizingatia wachezaji wa kigeni wanakuwa wana impact kubwa sana, na wanapokuja kwenye ligi yetu, maana yake wachezaji wazawa kwanza wanapata kujifunza kutoka kwa wachezaji professional. Na pia kitu cha pili ni kwamba ligi inakuwa na ushindani kwa sababu mchezaji mzawa atatamani apambane ili kuwadhihirishia Watanzania kwamba ana uwezo mbele ya mchezaji wa kigeni, lakini pia mchezaji wa kigeni atataka pia aonyeshe uwezo wake kwamba yeye ni mgeni na yuko tofauti na wazawa. Kwa hiyo kwangu mimi naona serikali imetazama mbali sana.
Timu ya soka ya wanawake ya Simba Queens hii leo imekabidhiwa taji la ubingwa wa ligi kuu ya wanawake kwa msimu huu 2019 na 20 baada ya kuifunga TSC Queens ya Mwanza mabao 9-0 kwenye uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Wakizungumza baada ya kukabidhiwa kombe hilo, kocha na nahodha wa Simba Queens wamesema mafanikio hayo msimu huu yamekuja kutokana na mshikamano baina ya wafadhili, viongozi, wachezaji pamoja na mashabiki.
Mafanikio hayo yote yamekuja kwa sababu ya uongozi wa Simba Sports Club, ukichanganya kuanzia mwekezaji Mo mwenyewe, wote kwa ujumla, kwa sababu maandalizi Ya hichi tulichokipata ni maandalizi walioyaweka tokea mwanzo, ndo mafanikio yake haya hapa.
Kikubwa zaidi kwa maana tumeweza kumaliza msimu huu, lakini kuna mengine yanakuja mbele, kwa maana kwa msimu huu tulipangia tuchukue ubingwa, tumefanikiwa kupata ubingwa. Jambo la kushukuru Mungu. Kwa vile vile umoja, ushirikiano na upendo ndio siri ya mafanikio katika timu yetu ya Simba Queens. Kwa hiyo sasa hivi tunajipanga na season nyingine, kwa maana kuna maingizo yataingia. Lengo na madhumuni kuendelea kudumu katika kuchukua ubingwa miaka minne mitano, kuonesha ubora wa Simba kutokana na umoja uliokuwepo kwa viongozi wetu, wachezaji na viongozi na washabiki wote, kwa maana kufanya Simba kile ambacho kinahitajika kupeperusha bendera ya Simba katika nyanja zote za soka.
Tunajitahidi sana kumaliza mashindano katika kiwango ambacho wadhamini ambao wamekuwa ni washirika muhimu sana katika kufanikisha mashindano haya wapate thamani halisi ya kile ambacho wanaamini kabisa kwamba wanashiriki kusaidia jamii ya Kitanzania, kwa sababu katika kudhamini mashindano haya msingi wake mkubwa ni kudhamini na kusaidia jamii ya Kitanzania. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba leo tumekamilisha ligi ya wanawake ambapo tumeweza kukabidhi zawadi kwa washindi ambao ni Simba.
Nazo timu za Sisters FC ya Kigoma na Yanga Queens zilizoshiriki ligi hii ya wanawake hapa nchini leo zimehitimisha ligi hiyo kwa kutoa suluhu kwenye mchezo uliopigwa kwenye dimba la Lake Tanganyika huko mjini Kigoma. Baada ya mchezo huo kumalizika, makocha wa timu zote mbili wameeleza hali ilivyokuwa na ligi kwa ujumla.
Tumegundua tumekosea wapi. Kikubwa ambacho nimechogundua ni taratibu za kiuchumi. Klabu haina uchumi. Klabu tunasajili watu 25 wachezaji, unaona tunamaliza na wachezaji 13.
Cha muhimu ni kutengeneza timu nzima, kuona ni jinsi gani ambavyo tunakuwa na balance ya wachezaji, kwa maana eneo la defense, eneo la katikati na eneo la ushambuliaji, na kuona ni jinsi gani tunaweza tukafikia malengo yetu kwa msimu ujao, kwa sababu naamini muda tunao, msimu huu hatujafanya vizuri, tunaweza kujitengeneza na tukawa na timu nzuri ambayo inaweza kuleta ushindani.
Lakini katika hali ya kusikitisha, timu ya Panama Girls ya mkoani Iringa inayoshiriki ligi hiyo ya wanawake imeshindwa kufika jijini Arusha kumaliza mchezo wake wa mwisho dhidi ya Tanzanite Queens uliotarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, huku sababu za kutofika kwao zikiwa bado hazijafahamika. Kocha wa timu ya Tanzanite Queens Abdallah Juma ameeleza kutofurahishwa na kitendo cha wapinzani hao kutowasili, huku akijinasibu kwamba kikosi chake kilikuwa kimejiandaa kikamilifu kwa ushindani kwenye mchezo huo ambao ungeamua wakina dada hao wa Arusha kusalia ligi kuu ama kushuka daraja.
Leo tulikuwa tunamalizia na Panama kutoka Iringa, lakini hawajaweza kufika, lakini sheria zote za mchezo zimefuatwa, timu ilikuwepo, pre-match meeting tulikuwepo, tumefika uwanjani, tumecheza, tumebakia pale, waamuzi wamesubiria muda wa mchezo. Baada ya hapo basi ikawa imemalizikia hapo. Lakini kikubwa tunachojua kwamba timu kama haijakufika, lakini sisi hatujapata taarifa na hatujapata taarifa pia kwamba wameshindwa kufika kwa sababu gani. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu kwamba pointi 3 kama pointi 3 timu itakuwa imepata na itakuwa imemaliza ligi ikiwa na pointi 16.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumebakia ligi kuu. Japokuwa yani tulikuwa katika wakati mgumu sana, ila ndio hivyo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumebaki katika ligi kuu. Msimu unaokuja tunawaahidi wananchi hatutakuwa kwenye hii nafasi kama sasa hivi tuliomaliza.
Naam, mpaka hapo tumefikia mwisho wa makala haya ya michezo ya MshikeMshike Viwanjani. Kwa muda wote umekuwa nami Omary Katanga, hadi wakati mwingine, usiku mwema.